Kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na meneja wa kitengo cha habari na mahusiano wa timu hiyo Ahmed Ally amesema kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wawakilishi katika timu za Tanzania zinazoshiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wao pamoja na watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Amesema kikosi cha Simba kitaondoka alfajiri siku ya Jumanne kuelekea nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, ambako siku za hivi karibuni kulikuwa kunafanyika michuano ya AFCON, tayari kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa mkondo wa pili ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu kutoka huko ASEC Mimosas utakaopigwa siku ya Ijumaa. Simba wataondoka Jumanne na mchezo utapigwa siku ya Ijumaa. Ahmed Ally katika kuorodhesha baadhi ya wachezaji ambao watakosekana amesema kwamba katika safari hiyo watawakosa mlinda mlango Ayub Lakredi, raia wa Algeria ambaye anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano, na Willy Essomba Onana, raia wa Kameruni ambaye pia anauguza majeraha. Taarifa za awali zilisema kwamba Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao walitangulia nchini Ivory Coast kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuipokea timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tofauti na wachezaji hao ni mshambuliaji wa Simba John Raphael Boko ambaye yeye atakosekana katika safari hiyo, na ni kwa sababu tayari ameanza kusoma kozi ya ukocha wa ngazi ya awali, kozi ambayo inaendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ikiwa ni miezi kadhaa kabla ya mkataba wake na Simba Sports Club kuweza kutamatika. Kwa hiyo ni rasmi kwamba John Raphael Boko amegeukia katika fani ya ukocha ikiwa bado ana mkataba na Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wao ni tofauti na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wametoa baraka kwa mchezaji huyo kuendelea na mafunzo hayo ya ukocha wakati huu ambapo mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo tutegemee kumwona John Raphael Boko katika nafasi ya ukocha kwa siku za hivi karibuni ama siku za mbeleni, akiachana na Wekundu wa Msimbazi Simba na hata kuwepo katika mipango ya timu inayokwenda katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosa. Simba wao wanahitaji ushindi katika mchezo ujao ama mchezo unaofuata dhidi ya ASEC Mimosa ambaye tayari ameshafuzu na ana nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata. Ikiwa Simba watashinda michezo yao inayobaki, bado watakuwa na nafasi ya kufuzu na kuendelea na michuano mingine ama michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Hii inaitwa Easy Info pamoja na Mnyaluko Sports Media, na mimi naitwa King Dad. Usisahau kusubscribe, kucomment maoni yako na kumtakia pia kila laheri Simba Sports Club pamoja na John Raphael Boko katika maisha yake ama safari yake mpya ya ukocha. Hadi wakati mwingine, chao kwa sasa.